Kuona wewe take care kwenye biashara yako, atakuja kuharibikie huo mfumo wako, kufumkie mwenyewe.
We Rozi. Nimetokea matombo bwa kila chini yote nanijua. Nitampiga kitu kizito, nitampiga kitu akishindwa kulipa muda wote anapigwa washwashwa tu. Wote we atalipa, so kwa kobero yake ya mfumo. Shenzi.
Mfumo mfumo wo, uo mfumo mfumo wo, mfumo mfumo wo,
Kwa sababu vile namdai hatari, ila sasa ndo maana aonekani huyu vile ana hela kweli, ndo maana aonekani hapa mtaani huyu. Hana njaa sasa hivi. Sasa huyo nikimtia machoni kwangu mimi alafu nikakutana uso kwa uso. Hehe. Ila kuwa naye makini huyo Aisha, shauri yako.
We Rozi.
mfumo mfumo wo, uo mfumo mfumo wo, mfumo mfumo wo, uo mfumo mfumo wo. Hauna kitimtimu majumbani, watu hawana raha kwa sababu mfumo. Malumbano mitaani, watu hawana raha kwa sababu mfumo.
Mambo Aisha, mzima za siku nyingi.
Poa, mzima. Safi, niambie.
Poa, naona
Yani mimi nishapanda, yani hizo level nishapita, yani siku hizi yani mimi ni mtu mbadi, mtu mbaya.
onekani siku hizi mtaani, sikuoni kwenye vigodoro visherehe, sikuoni.
Nataka muendelee kuniona mtaani. Siku hizi mimi sio yule tena. Sio level zile za kufubaa. Kwa hiyo siwezi kuonekana kwenye nyumba ambazo hazijapigwa rangi. Sijui unanielewa? Mimi sasa hivi wa mbali, unajua. Mimi sasa hivi wa mbali, mwenzio naongelea mbali. Unisikilize kwa umakini. Sijui unanielewa? Yaani mimi sasa hizi nifananishe na wakina Cardi B, nifananishe na wakina Beyonce, sijui unanielewa? Nifananishe na wakina Nicki Minaj. Yaani ukiniangalia tu unajua ni Nicki Minaj mtupu. Sijui unaelewa ndugu yangu? Alafu sasa nikwambie, hapa unavyoniona nimetoka nyumbani, nataka niende nikachore bonge la tattoo hapa la kipepeo. Kipepeo? Hapana. Nataka nikachore hapa bonge la dragon kudadadadeki kila mkiniona mtaani. Nyesi mnajifanyaga mnajishaua nyie, vibwana vyenu vyote nachukua.
Lakini Aisha, lakini wewe ndo ulikuwa mtu wa,
Mambo yanapita, mambo yanapita.
au sio?
Na vitu vinabadilika. Yaani sasa hivi
We
yani kwenye akaunti yangu ukiangalia inasoma shilingi ngapi hiyo?
mtoto mchala uelewi.
Mimi sio mtu mdogo. Nawaka na damshi. Kwa hiyo sina muda tena kukaa na vikojozi vikojozi vinuka mkojo. Kwa hiyo yani nyie sasa hivi naona kama vinuka mkojo sasa.
Basi poa, mimi nimetoka zangu home, naenda zangu kwa shogangu Rozi.
Nani?
Rozi.
Umemtaja nani hapo?
Rozi.
Kwa hiyo umeona hamna mtu wa kumuongelea zaidi ya huyo marehemu ambaye anatembea, si ndio?
Lakini mimi Rozi shoga yangu.
Haijalishi ni shoga yako, awe babako mzazi au mlezi. Tena sikia nikupe taarifa na ujumbe ufikishe. Muambie popote nitakapomkamata, nitakachomfanya hata kuja kusahau kwenye maisha yake. Nitamkanyaga, nitamkandakanda na mwili wake mdogo kama anaumwa na siko seli. Nitamfanya kitu hajaifanya. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Aha, nitampasua. Alafu sina muda wa kubwata sana. Hapo unavyoniona, nataka nikabadilishe hizi nguo, nipigilie kinguo changu fulani hivi, manake sasa hivi mimi wa mitoko sana. Niende zangu nikaogelee, so siendelee kuninukisha nuksi na wewe hapa. Nenda.
Hebu subiri kwanza. Lakini kwa nini unamuongelea Rozi vibaya?
Ukilitaja jina langu atakupa sifa zangu. Na atakapokupa taarifa zangu, na wewe zibebe zipeleke unakojua. Na kutafutia shetani, nikikukamata nitakuzibua.
Mfumo mfumo wo, uo mfumo mfumo wo, mfumo mfumo wo, uo mfumo mfumo wo.
Kitu kimoja.
Naogopa nini?
Mimi siogopi Meli, umesikia?
Sasa
Mimi hapa naenda kuangalia kwako, hata kama mali zako mimi hazijanilizisha. Mimi hivyo hivyo lazima uchukue hela za mfumo.
kweli
Sawa. Lazima uchukue.
unipetipeti hapa alafu siku nikose mje mchukue vitu vyangu.
Kwa sababu umeniahidi mimi hapa leo naenda kunipa tunda, naenda kuenjoy. Leo hapa Hawa wanadamu tumevunja mila na desturi.
Na wale wenzako sio wakali wale.
Nani?
Maki wanaonekana wakali wale wababe kama nini.
Chance, nani? Mimi ndo bosi na mimi ndo unyamiela Kobelo wa kwanza, nimetokea Matombo, nimekuja da kukopesha miela.
Basi basi.
Mimi ndo bosi, mimi ndo nitaikudai, mimi ndo nitaikusamehe. Sawa? Na mtoto kama wewe naanza vipi kukufilisi? Naanza vipi kuchukua vitu vya mpenzi wangu? Nitakuwa crazy. Crazy. Cheese.
Jamani, basi twende usiku.
Twende mchumba. Wow, wow. Wewe usinipende kwa sababu nakopesha miela. Nipende kwa sababu mapenzi ya dhati yanatoka kwenye nini? Kwenye moyo.
Haya bana, twende twende twende.
Wow.
Alafu bwana fanya haraka tuondoke.
Ah! Wacha we. Humu tu, humu tu. Kupa babake. Weka, weka, weka.
Ati bosi ndo anapenda kama hivi.
Tukijaza hivi bosi akija malupurupu ya kutosha.
Lazima atoe. Lazima atoe. Ndio anapenda.
Tuangalie ofisi itajaa yule mzimu kahamishia kwenye ofisi za manyungu kule.
Hamna, yani sikia, ikijaa ofisi tunatoa masharti magumu. Siku mbili, siku tatu tunauza.
Kwani hizi hela zina nini za mfumo? Unajua mtu hata akichukua buku mbili baba.
Yaani yule jamaa, yani kama vile kaziroga.
Zile hela
Kama kaziroga zile hela. Yaani ukichukua tabuku la moto,
Unajua mimi mwenyewe nilikuwa napiga piga sasa nikawa nimeyumba kidogo nikatamani nije nichukue hela mfumo.
wewe ongea naye vizuri. Ongea naye vizuri.
Atanipa?
Atakupa mbinu alizofanya yeye. Kwa sababu yeye anajua kafanya kitu gani mpaka umeona mwanangu watu buku tu la moto.
Huu kweli huu mfumo.
Lakini ukiingia mwenzangu na mimi unapotea.
Huu mfumo kaka.
Huo mfumo. Sasa kumbe nini?
Mani ila sema nishaanza kuwa na wasiwasi. Sichukue hela mfumo.
Hamna wewe wasiwasi tu waweka pembeni. Yaani ukishazungumza naye atakupa majibu mazuri tu.
Sema nitaongea na bosi anipe mbinu.
Naamini yule ana longolongo.
Kobelo Mr. Mfumo.
Ya.
Bwana Bunyi inabidi arudi. Ndugu yangu si umemwagiza wapi wewe?
Yule kuna simu nimemuelekeza aende. Kwa hiyo anaweza akarudi.
Oa kama kawaida niambie.
Da fresh mwanangu, sema nini? Mimi na kipengele kimoja hapa kinanitia mawazo kinoma.
Kipiko.
Kuna demu mmoja anaitwa Aisha, nimeenda kumdhamini mkopo.
Mambo ya mademu ashaanza ndugu yangu. Tafuta hela.
Sikiliza sasa, tulia sasa nikupangilie mwanangu. Sawa, umeona yule demu? Huyo demu anaitwa Aisha, nimemdhamini mfumo.
Nini? Ah, ushafeli. Mfumo. Unamdhamini vipi mwanangu demu? Demu unamdhamini vipi kwenye mfumo?
Anachukua hela anaenda kutunza huko.
Si afadhali mwanangu ungenidhamini hata mimi kipindi kile yani.
Nani yako?
Yule mamtu wangu.
Kwamba unaishi naye yani.
Hamna, yeye anaishi kwake, mimi naishi kwangu. Yaani tunakutana kama vile kama hivi tunapokutana kitaani nini, anakuja ghetto nini, si unajua? Ila kaniingiza kwenye mfumo ambaye nimeenda kumdhamini, afu ana siku tatu hajaonekana.
Yeah. Kwenye mfumo. Wewe hamna simpati.
Demu mwenyewe kwanza unamjua? Huyo Aisha sana mshefu fulani hivi. Mwenyewe si unaelewa mambo yetu.
Wewe mwanangu tatizo lako unafeli. Unapenda sana vyula, unapenda sana vyula. Yaani hapo ndio unafeli ndugu yangu.
Usiwe mshamba mwanangu, hapa mjini unamdhamini vipi demu? Demu ndio inatakiwa kudhamini wewe, sio wewe mdhamini demu. Unafeli ndugu yangu. Haya, ushaingia kwenye mfumo. Na wale jamaa sasa hawana dogo.
Wale jamaa hawana dogo. Wakiona sasa kama mkopaji amekimbia, wanakufuata wewe. Unaelewa? Yaani wewe ndio yani wao wanadili na wewe. Vile vitu vyote mule ghetto vinaondoka.
Sasa mwanangu hapo unanisaidiaje mimi kwenda kulala leo?
Unamdhamini vipi demu mshikaji wangu?
Maana washikaji wanaweza kaingia leo unajua.
Nikushauri kitu kimoja. Ghetto sina kufahamu?
Napajua.
Eh? Sasa sikia, kule kapige kufuli wewe utakuja kuchili home.
Baridi mwanangu, yaani unisaidie kwa hilo mwanangu. Unajua mimi kule ghetto mwanangu vitu vya ghala, afu sitaki vitoke.
Yeah.
Yani kwa leo tu kwa sababu mimi mwenyewe hapo ndio nimstopishe mama mtu asije leo. Tuje tuchili pale tuangalie mazingira mengine, usimdhamini, usiwadhamini zamini watoto wengine ambao hawaeleweki.
Oh, ningejua mwanangu kipindi kile umenielekeza. Da, bora ningekudhamini hata wewe mwanangu.
Basi poa mwanangu, ushabugi hapo.
Afu kibaya zaidi yule demu nimemdhamini, oh, hata mimi hajanigea mwanangu. Ah, huwa akapita hivi.
Kazi ya kanisa hiyo.
Ah. Huwa mimi nikimpata yule pale, haki ya Mungu yani mguu wake wa kwangu na wa kwake mpaka kwa wale washikaji.
Inapendeza.
Sema nini? Huwa nikamcheki yule demu kama atakuwa karudi. Sawa.
Yeah.
Mimi nitakushtua mwanangu. Basi nikimkuta mwanangu mimi nitakushtua.
Sasa sikia sasa. Ukimkosa sasa, we njoo moja kwa moja ghetto, si unaelewa?
Baridi, fanya hivyo getoni kwako basi, unajua washikaji wanaweza wakaja.
Baridi haina noma. Ah, mwanangu ushaingia kwenye mfumo hapo.
Buruda basi hapo kwenyewe. Wewe acha mwanangu.
Mfumo huo. Shamfuma huyu mpuzi.
Mfumo mfumo wo, huo mfumo mfumo wo.
Sasa mwanangu anamdhamini. Mshikaji anafeli kinoma.
Mambo.
Poa vipi?
Eh bana eh. Toto huyo. Cheki zigo, aise. Linadondoka linarudi, linadondoka linarudi. Ah! Aise, kuna watu wanakojoa pazuri.
Mfumo mfumo wo. Huo mfumo mfumo wo.
Oya, mwanangu kweli wewe una haraka. Ka ushakamilisha mdhamini wako kaja hapa. Si umepishana naye wapi? Kaja kasha saini na kaondoka. Kwa hiyo kasema mradi unapompa napokukabidhi kiasi nimpigie simu. Sawa, haya lete hizo fomu.
Zimenifanya chap chap niwe hapa. Na matatizo ndugu yangu.
Haya. Haina shida. Hii mfumo watu hapa na waokoa vibaya. Sawa. Hapa watu na waokoa. Ila vipi? Haili mafuta ile pikipiki. Sikiliza.
Sijakuelewa.
Hapa sikilize. Haya, kuna sehemu jaza, mwenzako kashajaza hapo kila sehemu.
Unatuokoa sana vijana.
Hapo sehemu pa kuja shika peni. Sehemu pa kujaza wewe mwenzako kashamaliza hapo kila kitu. Wewe jaza hapo. Halo. Chuma hii. Inaingia kwenye mfumo.
Au kuna tatizo ndugu yangu?
Tatizo tokeo kujaza hapo ngupela. Chuma kipya kabisa hiki. Mfano unataka kwenda nayo Matombo, inaweza ikafika hii. Inanifikisha Matombo.
Inakufikisha ndugu yangu, mchawi hela tu. Mimi si ndo dereva.
Sawa. Halo, biashara inalipa hii.
Sasa mama mtu
Mhm.
hapa se, hii mechi ya leo ilikuwa mzito tali sana. Sasa mama mtu, mimi mwenyewe natoka hapa. Ina maana wewe unavotoka, ina maana tena tukutane kesho. Mimi mwenyewe hapa leo sirudi. Kuna mambo yangu fulani hivi naenda kuyacheki huko. Ina maana mimi nitarudi kesho kwenye mida kama hii.
Basi sawa, mimi nimekuelewa.
Yeah.
Lakini mbona kama na wasiwasi?
Wasiwasi wa nini?
Wasiwasi wangu kwamba mimi ninaweza nikatoka, alafu wewe ukaleta mwanamke mwingine ndani.
Ah, we. Mechi mbili kwa wakati mmoja. Ah, sina nguvu hizo.
Ndugu yangu, hapa kwa upande wangu nahisi nishamaliza hapa. Hapa nahisi wewe tu. Nipe changu nikafanya mazingira yangu.
Haya, tia kuna sehemu hapo, tia kidole hapo. Gumba, gumba, gumba. Haya, tia hapo ambapo pameandikwa dole gumba mdhamini, mkopaji. Usode karatasi leo. Haya.
Ndio.
Sawa. Sawa kabisa.
Ndio.
Wewe hata ungekuwa unataka shilingi ngapi, 500,000, laki ngapi? Mimi nakupa. Sawa.
Sawa.
Mimi nakupa kwa sababu nimekuja ni wakwamue wenye wachumi kama nyinyi wenye shida ndogo ndogo.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Kwa hiyo ndugu yangu, hata kama kutapatikana wenzako wana maboda boda mazuri kama haya, waambie waje wachukue hela mfumo. Mimi hela zangu hazina mbambamba. Unakuja unanipa hela na pikipiki yako unakuwa nayo. Boda boda.
Yaani hapa shida kwamba unajua matatizo yangu, unajua nimekuelekeza kila kitu kwamba nina matatizo, nina shida. Bosi wangu achukue pikipiki ya milioni 3.
Kisa.
Nimepambana miezi 11, umebaki mwezi mmoja achukue pikipiki. So kweli nigee hela ndugu yangu, mimi nikafanya mazingira, nikupe marejesho yako. Hata kama umeniambia ni saa 11 saa ngapi? Saa 9 niko hapa.
Haya, hizi hapa. Hesabu hizo. Mwashawishi wenzako.
Mbona 135,000 ndugu yangu?
Hapo 15,000 nimekata fomu. Nimekata fomu hapo 15,000. Yaani kila 50,000 moja ukikopa 50,000 na kupa 45,000. Mbona mkopo wangu mimi hauna riba kubwa? Oya, marejesho sikiliza. Kuanzia saa 4 mpaka saa 11 kila siku. Ukichelewesha faini, rejesho lako wewe utakuwa unaleta kila siku 6,000.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Ukichelewesha, ukisema uyumbe faini 4,000. Ukilaza siku mbili umevunja mkataba.
Mimi nakuelewa, umenielewa?
Ina maana mimi ninavyotoka hapa sina sehemu nyingine tena ya kwenda, au nikachukua tena demu mwingine wa kuleta hapa. Mimi kwanza sina mademu mwingine. Yaani wewe tu mama mtu.
Basi. Baby, mimi nimekuelewa. Okay?
Okay.
Basi mimi naenda.
Ah, poa, ina noma. Ina maana tukutane kesho sasa.
Sawa.
Kesho usinifelishe.
Okay.
Kesho naitaka.
Sawa, nisikilize. Mimi natoka. Nafanyaje?
Unatoka?
Natoka. Ila ujue sasa bosi kulipo hapa.
Saa 7 tena.
Mfumo wo mfumo wo, huo mfumo wo mfumo wo, mfumo wo mfumo wo, huo mfumo wo mfumo wo. Hauna kitimtimu majumbani, watu hawana raha kwa sababu mfumo. Malumbano mitaani, watu hawana.
Ndugu yangu, kila nikipiga vipengele hapa naona kama au niongeze mkopo tena kidogo.
Ah, bwana wewe, fomu uchojaza ndo tayari. Yaani hapo ushamaliza kila kitu.
Sema sio kesi. Hichi kidogo ulichonipa kitanikwamua mapema.
Kinatosha.
Nashukuru sana Kobelo.
Haina shida, haina shida ndugu yangu. Kafanye kazi njema.
Asante.
Haya.
Nafume kwa bwana.
Haina shida, wewe tayari hapo kila kitu ushamaliza. Sasa sikiliza. Sawa, usiendesheke kwa nguvu kwa nguvu.
Kwani yako ile?
Amna. Kikubwa ndugu yangu, piga kazi kamlipe bosi, kamlipe bosi.
Kazi lazima ipigwe ndugu yangu.
Haya, sawa.
Hapa sasa hivi umeona hiyo hela ninayokuonyesha, hii yote inaenda kwa bosi. Yaani hapa kwangu sina changu hata 100.
Haya, sawa.
Ushanielewa?
Sawa.
Kesho marejesho yako.
Unaangusha kibunda.
Na kitete na hizi hela. Na bosi anaponichanganya hapo naona kama unaanza kunichanganya.
Haya, sawa, nenda.
Kama pikipiki yangu naitaka vile. Ngoja nikukomeshe sasa ndugu yangu, nikupe hela yako.
Nitake. Unipe.
Chapu.
Halo, kweli bwana.
Haina noma.
Unamaliza na bosi, unakuja unamalizana na Kobelo. 150,000 unachukua pikipiki.
Mfumo wo mfumo wo, huo mfumo wo mfumo wo, mfumo wo mfumo wo, huo mfumo wo mfumo wo.
Hauna kitimtimu majumbani, watu hawana raha. Ah! Oya! Yupo.
Fuli hapa hii.
We yupo, angalia vizuri.
Hamna mtu bwana hapa. Hamna mtu hapa.
Ah! Hela zangu ataka akaongeze mdako wake we mkubwa mkubwa. Mimi sipendi. Ah ah.
Hayupo.
Ah!
Hayupo, changalia.
Ah! Ah! Mbaya. Tu. Hey, oya.
Hayupo.
Hela zangu za mfumo.
Sikiliza bosi. Kule si kuna fomu zake?
Hey.
Kila kitu kipo kule. Hawezi kukimbia wewe.
Oya, Aisha hela zangu lazima azilipe.
Sawa.
Hizi hela ningesema nikakopeshe matombo, watu ndugu zangu wangenishukuru, wangenipata ubunge au diwani. Shenzi sawa, Aisha. Shenzi.
Hayupo hapo, dondoke.
Yupo.
Twende kwa meli.
Sikiliza, hapo kwa meli uende wewe.
Niende mimi vipi wakati tunaenda wote? Wewe twende wote. Wewe kama huwezi kuongea nami nitajua nafanyaje.
Ila wewe utaongea.
Ndio nitaongea. Kwani tatizo liko wapi? Wewe si umeniajiri? Basi acha punguza stress. Sio fungu yake hiyo.
Ah, kweli hiyo ofisini.
Ndio.
Ambe. Halo kweli. Huyu Rozi kaniambia ukweli, Aisha mtata. Hela zako atazifanyia, atachezea vigodoro. Atanyanyua lile kalio lake liwe kubwa. Halo kweli we.
Sababu si tuondoke.
Twende. Ah!
Mfumo wo mfumo wo, huo mfumo wo mfumo wo.
Hiyo hiyo. Yupo wewe.
Yupo.
Yupo ndio, siona kwa wazi. Tukapiga kelele sasa akasikia.
Ah, sikiliza ngoja.
Twende kimya kimya. Twende bwana, twende.
Nisikilize.
Twende bwana. Kwani tatizo nini hicho?
Huyu muongeaji.
Sawa twende.
Mimi wafu usinishike shike. Unishike boshi.
Basi samahani, samahani. Twende.
Ha, gonga hoja.
Yenyewe.
Gonga, gonga mlango.
Odi. Asante. Ah, njoo sasa, njoo, njoo. Wewe toka, kwani unaogopa nini? Wewe njoo, unaogopa nini? Njoo. Njoo. Toka nje, njoo tukae tuongee. Kwani unaogopa nini? Njoo tukae tuongee. Tukae tuongee. Vipi?
Poa.
Mzima. Mbona upatikani?
Simu yangu jana ilizima chaji.
Siku ya ngapi hujaleta?
Kuna pili.
Siku ya pili. Umefikiria nini sasa?
Mimi nitawaleteni jioni tu.
So jioni hujaleta siku ya ngapi? Siku ya pili. Vipengele vya mkataba si unavielewa?
Ndio sawa, jioni mimi nitawaletea.
Jioni saa ngapi?
Saa 12 tu ikifika mimi nawaletea ile.
Jioni kubwa. Saa 12 kwa hiyo ofisi ndio mwambia unafunga saa ngapi? Saa 11:30. Sasa unatuambia saa 12 utamkuta nani pale?
Aya sawa, hiyo hiyo saa 11:30 mimi nawaleteni ile yenu.
Ah, oya, sikiliza.
Ehe.
Sikasema saa 11.
Ndio saa 11.
Haiko mbali. Unajua mteja muda mwingine usipende mfokee. Sasa unaposema kila mteja umfokee, pale katika mfumo tutakosa wateja.
Kitu hapo. Sikiliza sasa bosi. Wewe waga unanikoromea mimi, unaniambia wewe mteja asipoleta na kukata mshahara. Ungekuwa wewe ndo mimi sasa ungekubali?
Ah, tete.
Au unataka ufilisike turudi kijijini?
We, Matombo sitaki kurudi mimi.
Au sasa kumbe
Basi dai ila taratibu. Mzumeni, dai hela. Habari za kusema na bosi wangu amuelewani vipi? Dai hela. Muda mwingine unapotaka
acha kuogopa kwanza. Wewe unatakiwa mkazie. Mbona kwa muoga muoga?
huyu mteja mfalume kotu, kila mteja tukisema tumfokee
Ndio mteja. Mfalme vipi? Hasa mteja ukisema umnyenyekee sana anaitaga dharau. Kidogo unatakiwa uwe mkali.
kidogo, wewe mkali vipi?
Sasa kumbe
Sasa wewe ukimkolomea huwa mwingi atakuja kukopa. Sikiliza Meli, angalia saa ngapi?
unataka kuzingua tena bosi. Usije ukanidai.
Niangalie saa ngapi?
Watu angalie. Saa 8.
Saa 8.
Eh.
Saa 8 saa jioni haiko mbali. Meli, si umesema jioni mamangu?
Mimi jioni tu naleta.
Haya.
Tuchukue, sikiliza, tuchukue vitu tuondoke.
Chukue vitu.
Sasa kumbe vipi?
Yaani uchukue zamana.
Sikaandika kule au?
Bwana siku mbili, siku mbili bado. Siku mbili yeye kala za siku mbili tu uchukue zamana nini?
Usije ukaniambia bwana na kukata mshahara mimi sikuelewi.
Jioni haiko mbali.
Sawa.
Sawa?
Eh.
Kwa kikubwa kasema jioni, huyu analeta, huyu ana shida.
Sawa.
Mbona
Sawa, ngoja nimuulize swali langu tuondoke. Usipoleta leo tufanyeje?
Bwana sikasema analeta nawe.
Lazima tuweke option mbili.
Ah.
Kuna kuleta na kutokuleta. Asipoleta tufanyeje?
Hapa.
Nitarudi ila mimi jioni nitaleta uhakika.
Uhakika. Tunaondoka sisi, jioni unaleta. Usipoleta tutakuja kivingine kabisa.
Nitaleta.
Tuondoke bwana we. Ah, wewe ni kila mteja mfokee fokee.
Sawa, twende. Acha basi twende.
Unachafua shati?
Basi twende.
Meli mama.
Kisha kuelewa huyo, tuondoke.
Ah.
Wewe si ushasema jioni tuondoke? Twende.
Ndio jioni.
Analeta jioni.
Haina shida. Jioni haiko mbali afu muda mwingi wateja wanatakiwa wanyenyekee.
Sawa.
Mfumo mfumo wo, huo mfumo mfumo wo, mfumo mfumo wo,
Mimi niko na kaza kila muda. Oya toa hela, toa hela.
Unakuwa vipi?
Wewe mteja.
Sasa angekuaisha ungemweza.
Ah, sikiliza. Hiyo mimi sijapenda zile hela zangu za mfumo, sitaki dhulumiwe.
So mimi hujapenda. Mimi ndo sijapenda. Wewe tu unaenda pale unachekesha changu.
Wewe sio mdaiji, wewe tunakana mteja, unaongea naye, unamchekea chekea.
Sasa mimi naye kwa dai.
Wewe nani?
Mimi naye kwa dai. Mimi naye kwa dai.
Wewe mimi ndo niko nadai.
Au kwa sababu wewe bosi ndo anikoromea?
Sikiliza Mzumeni, nilichogundua wewe mlegezaji.
Za wewe ndo mlegezaji, bosi wewe unaogopa.
Naomba unisikie, tunabishana tunaongea.
Hatubishani.
Ila haya nisikilize.
Sikiza bosi.
Ila zangu za mfumo sitaki nidhulumiwe. Rafiki yangu tuenda kwa mteja, alafu eti unamwangalia unaletiana na mapenzi. Vipi demu wako?
mfumo mfumo wo, huo mfumo mfumo wo, mfumo mfumo wo, huo mfumo mfumo wo. Hauna kitimtimu majumbani, watu hawana raha kwa sababu mfumo. Malumbano mitaani, watu hawana raha kwa sababu mfumo. Mfumo mfumo wo, huo mfumo mfumo wo,